Hivi niwaulize kitu, kuna faida gani ya kutafuta mali halafu wewe mwili wako ukiwa unaumwa kila sehemu? Kuna faida gani? Unatafuta mali lakini mwili wako unaumwa kila kona. Unatafuta mali usiku na mchana, unakosa hata muda wa kula vyakula sahihi, unakosa muda wa kutafuta elimu ya juu ya ugonjwa wako, eti kwa sababu unatafuta maisha. Hayo maisha unamtafutia nani mwenye thamani kubwa kukuzidi wewe? Ukitaka kufaidi mali zako, kwanza jithamini wewe kabla ya wengine. Hao unaowatafutia watazifaidi wewe ukiwa unaumwa tabani. Kwa hiyo cha kwanza nataka nikueleze leo, hakuna faida yoyote ya kuwa na majumba ya kifahari, kuwa na magari ya kifahari, mke mzuri, sukari imekupiga macho, humuoni mke wako, huwaoni watoto wako, huioni familia yako, unakuwa na hasira tu kwa sababu macho huoni vizuri. Kunakuwa na faida gani mwili wote unauma ganzi? Kunakuwa na faida gani umeoa mke mzuri, una majumba ya kifahari, lakini kisukari kimemaliza nguvu za kiume pia? Kuna faida gani? Kwa hiyo jambo la msingi ambalo nakushauri, ambalo unatakiwa uliweke kichwani mwako, thamini mwili wako kwanza kabla hujawathaminisha wengine. Mali zote unazozitafuta ni kwa ajili yako wewe, hao wengine ni ziada tu. Sasa unapozitafuta mali halafu wewe unajitelekeza, mantiki yake ni nini?